Sasa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Wana Ilala oye! Ndugu zangu, asanteni sana. Basi na mimi nianze kwanza kwa kutambua itifaki ya viongozi ambao tunao katika shughuli hii hapa katika siku hii ya leo. Upande wangu naomba kwa heshima kubwa nianze kutambua uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Uwepo wetu katika siku hii ya leo, mimi waziri wa afya na viongozi wengine wote wa serikali na wadau, tunaendelea kuwathibitishia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile tunawathibitishia wananchi wa wilaya hii kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, asante sana kwa kuja kuangalia serikali inavyotekeleza majukumu yake. Lakini nichukue nafasi hii pia kutambua uwepo wa katibu tawala wa mkoa, kaka yangu Dr. Toba Nguvila. Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa uko hapa, lakini na mimi bila kupoteza muda nikushukuru sana sana wewe mkuu wa mkoa, management yote ya mkoa akiwemo mganga wangu mkuu wa mkoa hapa, nawapongeza kwa kazi nzuri ya kusimamia sekta ya afya katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini niendelee kuwashukuru Dr. Toba Nguvila kama mtendaji mkuu ndani ya mkoa, ninakupongeza. Nami nichomeke tu niseme kwamba ninakufahamu na utendaji wako na ufahamu. Kwa hiyo Dar es Salaam imepata katibu tawala wa mkoa ambaye yuko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo nakushukuru sana, peleka salamu kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba tunaendelea kuimarisha sekta ya afya na kuifanya iendelee kuwa bora zaidi. Asante sana kwa kushiriki katika shughuli hii ya leo. Kipekee ninaomba nitambue uwepo wa mkurugenzi msaidizi wa huduma za tiba kwenye sekta ya umma na sekta binafsi, dada yangu Karo. Asante sana Karo, umekuwa msaada mkubwa sana kwangu na management nzima kwenye ofisi, na hasa linapokuja swala la tiba. Na wewe ni mtaalam na tunakushukuru, umekuwa ukitushauri ipasavyo kupitia mkurugenzi wako. Asante sana Dr. Karo. Lakini ninaomba nichukue nafasi hii pia kutambua uwepo wako mstahiki meya, Kumbi la Moto. Sasa mimi mara nyingi huwa nikisikia hili jina huwa najiuliza Kumbi la Moto. Inaonekana huko Vingunguti na kwenye jiji lako mambo ni moto kweli kweli. Kwa hiyo nakushukuru sana mstahiki meya kwa kuhudhuria kwenye shughuli hii, asante sana. Na ninakutakia kila la heri, yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo hongera sana mstahiki meya. Lakini naomba unipelekee salamu pia kwa mbunge wa jimbo hili la Ilala. Nafahamu sana mheshimiwa kakaangu Zungu angekuwa na nafasi tungekuwa naye. Anaipenda Ilala na maendeleo haya kwenye jimbo hili yana mchango mkubwa kutoka kwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaka yetu Zungu. Asante sana, naomba umpelekee salamu hizo. Na nimeona hapa pamoja na wewe lakini wako pia madiwani. Naona tuna diwani wetu wa viti maalum yuko hapa. Asante sana mheshimiwa diwani, furahi kukuona. Na ajenda ya sekta ya afya.